الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu katika siku ya leo litaondokea katika aya ya 188 katika Suratun Nisai. Aya za darsa zilizotangulia, Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumzia wanafiki, aliwazungumzia wanafiki na ubaya wao, aliwazungumzia wanafiki na malipo aliyowaandalia wao. Lakini Mwenyezi Mungu aliwafedhehi wanafiki katika aya zilizotangulia. Hivyo mnasaba wa darsa lililotangulia na darsa lililopo usoni petu leo, Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika darsa la leo annahu la yuhibbu idhhara alfadhaihi walqabaihi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi La yuhibbu, hapendi idhhara alfadhaihi, kudhihirisha mambo ya fedheha. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kudhihirisha mambo ya fedheha. Walqabaihi, Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha mambo mabaya. Illa fi haqqi man zada dhararuhu, isipokuwa katika haki ya yule mtu ambaye madhara yake yamepindukia mpaka. Wa adhuma khataruhu, na khatari yake ikawa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu mwenye sifa kama hizo, madhara yake yamepindukia mpaka, khatari yake imekuwa kubwa mno, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukii tena kuyatangaza mabaya na maovu yake mtu huyo. Kwa sababu hiyo basi, fala ajaba, utaona hakuna la ajabu, an yakshifa Allahu anil munafiqina sutra, Mwenyezi Mungu kuwaondoshea wanafiki stara na panzia la kuwahifadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabaya yao wanafiki yamepindukia mpaka, kwa sababu hatari zao wanafiki zimekuwa kubwa. Ndiyo maana Subhanahu wa Ta'ala akaeleza na kuwaweka wazi wanafiki na unafiki wao. Hiyo ndiyo sababu pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyompelekea kuwaweka wazi wanafiki na unafiki wao, kwa sababu ya ukubwa wa madhara yao. Hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya darsa letu anasema la yuhibbu Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi. La yuhibbu Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi aljahara bisui, kuyadhihirisha na kuyaweka wazi mambo mabaya ya watu. Hapendi Subhanahu wa Ta'ala kuyaweka wazi na kuyadhihirisha mambo mabaya. Minal qawli, katika maneno au vitendo, illa man dhulima, isipokuwa amepewa haki ya kuyadhihirisha mabaya ya mtu na kuyazungumza mabaya ya mtu, yule mtu ambaye amedhulumiwa. Ikiwa mtu amedhulumiwa, sheria inamruhusu kwenda kumzungumza mahala popote anapohisi kwamba naweza nikapata haki yangu, fulani amenidhulumu. Haambiwi kuwa amemsengenya, haambiwi kuwa amemueleza vibaya. Mandhulima, aliyedhulumiwa anayo haki ya kuzungumza, fulani kaniibia haki yangu, fulani amenidhulumu haki yangu, na hata kupeleka maombi yake ya kutaka achukuliwe hatua kali na Mwenyezi Mungu, haki hiyo aliyedhulumiwa anayo. Na kwa maana hiyo ndiyo maana Mtume akatwambia katika maisha yenu yote, ittaqu da'watal madhulumi, ogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua ya mtu aliyedhulumiwa Mwenyezi Mungu ameipa hadhi kubwa, ameipa thamani kubwa ili kumtetea aliyedhulumiwa. Kwa hivyo aliyedhulumiwa anayo haki ya kuwapiza, aliyedhulumiwa anayo haki ya kuomba lolote kwa Allah dhidi ya yule aliyemdhulumu haki yake. La yuhibbu Allahu aljahra bisui, lakini kimsingi Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha mambo mabaya minal qawli, katika maneno. Sasa waweza ukauliza, Mwenyezi Mungu amewazungumza wanafiki, amewazungumza tabia zao na matendo yao, na haya ni mambo mabaya. Ndiyo akatwambia mfasir, illa fi haqqi man zada dhararuhu. Unaweza ukayazungumza mabaya kwa yule mtu ambaye ubaya wake na madhara yake yamekuwa makubwa, wa adhuma khataruhu, na khatari yake ikawa kubwa. Kwa maana hiyo basi, fala ajaba an yakshifa Allahu anil munafiqina, utakuwa huoni ajabu kwa nini Mwenyezi Mungu amewaondolea panzia na stara wanafiki, akawazungumza alivyowazungumza, kwa sababu madhara yao ni makubwa, hatari yao ni kubwa. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli, katika maneno, illa man dhulima, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Ai la yuhibbu Allahu alfuhsha, Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu machafu, fuhsha, maneno machafu machafu, fil qawli, katika maneno, wal idhai bil lisani, na kuwafanyia kero watu kwa kupitia ulimi, illa almadhulum, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu yubahu lahu, aliyedhulumiwa anapewa uhalali kisheria, an yajhara biduai, kudhihirisha maombi yake, ala dhalimihi, katika kumwapiza yule ambaye yeye amemdhulumu, anayo haki hiyo. Wa an yadhukurahu, na kumtaja yule dhalimu, bima fihi minasui, kwa zile sifa alizonazo katika mabaya. Anayo haki hiyo ya kumzungumza, umenifanya kitu fulani, hata kama watu watasikia, haambiwi amemsifu au amemtangaza vibaya. Tumefahamiana eh? Wa an yadhkurahu, na kumtaja huyo dhalimu wake, bima fihi minasui, kwa zile sifa alizonazo katika mambo yaliyo mabaya. Qala Ibnu Abbasi, Imamu Ibnu Abbasi radhiyallahu anhu akiitafsiri aya hii anasema, almaana, maana ya aya, la yuhibbu Allahu, hapendi Mwenyezi Mungu, an yad'uwa ahadun ala ahadin, mtu kumwapiza yoyote. Mungu hapendi kumsikia mtu yoyote akimuapiza mwenziwe na kumtakia hilaki mwenziwe, illa an yakuna madhuluma, isipokuwa atakapokuwa mtu mwenyewe amedhulumiwa, anayo haki ya kumwapiza na kumuombea lolote yule ambaye amemdhulumu. Ibn Abbasi radhiyallahu anhu anatutafsiria hivyo. Wakana Allahu, hakuwacha kuwa Mwenyezi Mungu samian, hakuwacha kuwa Mwenyezi Mungu anasikia akwali za waja wake. Aliman, hakuwacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Mjuzi, anamjua aliyedhulumiwa na anamjua aliyedhulumu. Samian liduai lmadhulumi, anasikia maombi ya yule aliyedhulumiwa. Aliman bidhalimi, Mwenyezi Mungu anawajua wale waliodhulumu, anajua subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea, subhanahu wa ta'ala anasema in tubdu khairan, ikiwa mutadhihirisha kheri yoyote, amali yoyote njema, ikiwa mutaidhihirisha, au tukhfuhu, au mukaificha, au taafu an suin, au mukasamehe ubaya mtakaofanyiwa na yoyote katika yote haya, fa inna Allaha, basi eleweni Allah kana afuwan qadira, yeye sifa yake ni msamehevu, lakini muelewe Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuchukua hatua, lakini pamoja ana uwezo wa kuchukua hatua, anayo sifa ya kusamehe. Kwa hivyo hata wewe uliyedhulumiwa umepewa haki na uwezo wa kuchukua hatua za kumshtaki aliyekudhulumu kwa Allah, lakini Mungu ana sifa ya kusamehe. Kwa hivyo hata wewe unapendezeshwa bora kusamehe kuliko kuchukua hatua. Ndiyo maana ya aya. Tumefahamiana eh? Subhanahu wa ta'ala anatuambia in tubdu khairan, kheri yoyote mukidhihirisha, au tukhfuhu, au mkaificha, au taafu an suin, au mukasamehe kosa lolote ulilofanyiwa mukaamua kusamehe, fa inna Allaha, basi eleweni Mwenyezi Mungu kana afuwan, amekuwa sifa yake ni mwenye kusamehe, lakini qadira, anasamehe hali ya kuwa uwezo wa kuchukua hatua anao, sio anasamehe kwa sababu hana la kufanya. Ni vitu viwili tofauti. Kusamehe kuliko bora ni kule kusamehe ambapo uwezo wa kuchukua hatua unao. Sio sisi tunasamehe lakini hatuna uwezo wa kuchukua hatua. Hapo husamehi, umezidiwa nguvu. Sawa? Kwa hivyo pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amekupa haki ya kudhihirisha maovu ya aliyekudhulumu na kumpelekea mashtaka Allah kumtaka Mungu achukue hatua dhidi yake kutokana na haki yako, Mungu anakwambia uwezo yeye wale wanaomkosea kuwachukulia hatua anao, lakini yeye anawasamehe. Basi na nyinyi igeni kwake, pamoja na kwamba mmepewa haki kisheria ya kuchukua hatua, kusamehe ni bora. Tunafahamiana vizuri eh? Anatuambia in adhartum ayuha nnasu, ikiwa mtadhihirisha enyi watu, amala alkhairi, matendo ya kheri mukayadhihirisha, au akhfaitumuhu, au mkayaficha matendo yenu ya kheri mukawa munayafanya kwa siri, au afaitum, au mkawa na tabia za kusamehe, amman asaa ilaikum, mukamsamehe yule aliyekufanyieni makero na maudhi, fa inna Allaha kana afuwan qadira, basi eleweni Allah sifa yake ni kusamehe, Hali ya kuwa ana uwezo wa kuchukua hatua. Aikana mubalighan, Allah amekuwa ni mwenye kwenda mbali mno fil afwi, katika msamaha, maa kamali kudratihi, pamoja na kwamba uwezo wake umekamilika, ala almuakhadhati, juu ya kuwachukulia hatua wale waliomuasi na kumkosea, lakini Mwenyezi Mungu anawasamehe. Tumefahamiana vizuri eh? Haya ndiyo maelekezo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza na kutuelekeza. Anataka tuishi na maisha ambayo Qur'ani imekuja kutufunza. Anatuambia haki ya aliyedhulumiwa kulalamika na kupeleka mahala anapoona anaweza akapata haki yake, atakapokwenda kusema fulani kanifanya jambo fulani jambo fulani, haambiwi anamsengenya, lakini pia anayo haki ya kupeleka malalamiko yake kwa Allah. Fulani ameninyanyasa, fulani amenidhulumu, fulani hakunitendea haki. Ya Rabbi, ni wewe tu mwenye uwezo wa kunitetea na kunichukulia haki yangu kutoka kwa aliyenidhulumu. Lakini pamoja na hayo, Allah anatuelekeza kusamehe ni kitu bora, kwa sababu yeye pamoja na kwamba uwezo anao wa kuchukua hatua, lakini anapenda kusamehe. Tumefahamiana vizuri? Hayo ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuishi katika mitaa yetu, tunatakiwa kuishi katika jamii yetu, tunatakiwa kuishi katika uongozi wetu. Hata kama wewe kiongozi, Mwenyezi Mungu ameshakuweka pale, kuna mtu amekukosea, lakini kumsamehe ni kitu bora, kwa sababu Allah subhana ana uwezo wa kila namna, lakini anaeleza kwamba yeye anasamehe. Kwa hivyo kusamehe ni kitu bora. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib, anasamehe Mwenyezi Mungu. Qala Al-Hasanu, mwana wazuoni Al-Hasan anatueleza, yaafu, Allah anasamehe, anil janina, anawasamehe wale wakosaji wenye kufanya jinai, maa kudratihi ala lintiqami, pamoja na kwamba yeye uwezo wa kumtesa na kumnakamisha yule aliyefanya jinai anao, lakini anasamehe. Kwa maana hiyo basi, faalaikum, ni juu lenu Waislamu, antaktadu bisunnati llahi taala, mufate muige mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faalaikum, ni juu lenu maashara almuslimin, mnatakiwa muweje, antaktadu, na nyinyi mufuate muige, bisunnati llahi taala, mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii hatha taala ala alafwi, Allah amehimiza tusameheane. Wa ashara, akaashiria Allah ila annahu afuwun, kwamba yeye Allah ni msamehevu, maa kudratihi, pamoja na uwezo alionao. Fakaifa la taafuna, inakuwaje nyinyi wanadamu musiwe na sifa ya kusamehe, maa dhuufikum wa ajzikum, pamoja na kwamba nyinyi ni madhaifu na ni washindwe. Kwa nini hamna tabia ya kusamehe wakati Allah mwenye uwezo wa kuchukua hatua bado anasamehe. Nyinyi watu madhaifu, wanyonge, uwezo wa kuchukua hatua hamna. Kwa nini hampendi kuwa na tabia hiyo? Tumefahamiana. Tunasoma mara nyingi kile kisa cha Abu Bakari na ndugu yake Mistahi katika kesi ya Ifki, ambapo Abu Bakari mwisho wa siku baada ya kudhihiri ukweli na kutakasika kwa mama Aisha, wakajulikana waliolipaprishi jambo lile, akiwemo Mistahi ambaye ni ndugu yake Abu Bakari, mtoto wa mama lake mdogo. Alisema, wewe kuanzia sasa sitakusaidia tena, sitaki tena ukaribu na wewe. Wewe ilikuwa wa kumtetea binti wetu, lakini wewe ndio uliokuwa kama Sani, gazeti la Sani, ukatangaza habari za mtoto wetu, hali ya kuwa wewe huna uhakika. Mwenyezi Mungu maneno hayo hakuridhika nayo. Aya ya Mwenyezi Mungu anakuja nayo Jibril, anauliza Mwenyezi Mungu, nyinyi hamtaki kuwasamehe wenzenu wanapokuwa wamekosea. Ala tuhibuna, hivi nyinyi wenyewe hampendi an yaghfira Allahu lakum, Mungu na yeye kuwasamehe mkikosea? Nyinyi mnamaliza viapo hamuwasamehi wenzenu waliokosea. Je, na Mungu na nyinyi munamkosa kila uchao, asiwasamehe? Alichofanya Abu Bakar ni kutoa kafara tuliamini, akaendelea kuishi na kumsaidia Mistahi kwa sababu bado alikuwa anapenda kupata msamaha wa Allah. Na sisi pamoja na kwamba Allah ametupa haki hiyo, lakini Mwenyezi Mungu anatushajiisha, anatupendezesha tufuate sunna zake kwa kuwa na tabia ya kusamehe. Tuko pamoja? Katika Suratu Shura, Mwenyezi Mungu akizieleza sifa za waumini wapenzi wake, anasema miongoni mwa sifa zao ziko nyingi, lakini anasema walladhina, waumini wapenzi wa Allah ni wale ambao idha asabahumul baghyu, wakifikwa na dhulma yoyote, wakifikwa na manyanyaso yoyote, hum yantasirun, wao wanataka nusura, wanataka kujinusuru na dhulma hiyo. Lakini pamoja na kwamba wanataka kujinusuru, isije ikaonekana mboni waja wa Mungu tena wanalipiza. Allah akasema wajazau sayiati, malipo ya mtu aliyefanya ubaya, sayiatun mithluha, analipwa kama ule ubaya aliyoufanya. Lakini faman afa, yule atakayesamehe ubaya aliyofanyiwa, wa aslaha, badala yake yeye akatengeneza mambo yakae vizuri, fa ajruhu ala Allahi, malipo yake yatakuwa yamethibiti mbele za Allah. Innahu, kwani Mwenyezi Mungu la yuhibbu dhalimina, Mungu hawapendi madhalimu. Akaendelea kusema wala manintasara, na yule atakayetaka kujinusuru baada dhulmihi, baada ya kudhulumiwa na aliyemdhulumu, ndiyo yule anakwenda kumtangaza kwa kadhi fulani kanionea, au anapeleka malalamiko kwa Allah. Huyo ndiyo manintasara baada dhulmihi faulaika ma alaihim min sabilin, na hawa nao hawana lawama, Hana lawama mtu akidhulumiwa, kulalamika unatudhulumu, kulalamika haki yangu hunipi, Kulalamika kwenda kwa Mungu, huyu amenidhulumu haki yangu, huyu kanibomolea nyumba yangu, huyu kaniharibia mtoto wangu. Hakuna ubaya. Anatwambia hivyo, wala man intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alaihim min sabilin, watu wanaojinusuru, watu wanaokwenda kutaka wapate haki zao, watu hawa hakuna njia ya kuwalaumu kwamba umeshindwa kuvumilia. Hakuna lawama hiyo. Innama sabilu, hakika si vingine, njia ya lawama, ala alladhina yadhlimuna nnasa, iko kwa wale wanaowadhulumu watu. Wayabghuna fil ardi bighairi lhaqi, alafu wakawa wanafanya dhulma katika nchi wakati hawakuwa na haki hiyo. Mtu hapati haki yake mpaka ainunue. Mtu ikawa anadhulumiwa hana sababu yoyote. Mtu anapata ulemavu aliyokuwa hakuutarajia. Yabghuna fil ardi bighairi lhaqi, hawa wanastahiki walaumiwe. Mtu yoyote anayefanya dhulma hizo, huyo anastahiki lawama duniani, anastahiki lawama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wakati mwingine wanaofanya dhulma hizo wanaposikia aya za Mungu kama hizi, baada ya mtu kujirekebisha na kurudi kwa Allah, bali yeye akhadhatuhu lizzatu bilithmi, ile nafasi yake inampandisha kibri na jeuri, ndio akazidi kufanya maasi. Basi utanitambua weye. Ndugu yangu, muogope Allah subhana. Siku zako zinahesabika. Mboni Mungu anakujua. Hata kama wewe unajifanya usijulikane, Mungu anakujua. Hawa ndio Mungu anasema innama sabilu ala alladhina yadhlimuna nnasa wayabghuna fil ardi bighairi lhaqi. Aya ikamalizia, ikaendelea, ikamalizia aya inayosema wala man sabara, hiyo ndiyo tunayoitaka. Wala man sabara, lakini yule atakayesubiri, wa ghafara, akasamehe yale aliyoyafanyiwa, inna dhalika la min azmi lumur, katika mambo ambayo Mungu anayapenda zaidi, kuwa mtu na tabia ya kusubiri na vile vile kuwa mtu na tabia ya kusamehe. Haya min azmi lumur, katika mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa awe na azma nayo. Aya yetu tuliyoanza nayo la yuhibbu Allahu aljahra bisui illa man dhulim. Mtume sallama anasema almutasabbani, watu wawili wenye kutukanana, makala, yote watakayoyasema katika matusi yao, faala albadii minhuma, dhambi zitakwenda kwa yule aliyeanza kumtukana mwenziwe. Akikwambia mtu tizama shikio lako, na wewe tizama shikio lako, tizama mguu wako, na wewe tizama mguu wako. Wewe hukuzaliwa na baba, na wewe hukuzaliwa pia na baba. Hata kama matusi namna hiyo yatamaliza wiki, madhambi yatakayovunwa hapo, faala albadii minhuma, yatalipwa kwa yule aliyeanza kutukana, ma lam ya'tadil madhulumu, muda wa kuwa huyo aliyeanza kutukanwa yeye hakuongeza dozi. Huna baba wewe, sio mie sina baba tu, wewe huna baba, huna mama, huna ukoo, kibwengo mmoja we. Sasa hapo itakuwa huyu aliyetukanwa huyu ndio atakuwa na madhambi mengi Kuliko yule aliyeanza kutukana. Tumefahamiana eh? Kwa maana haki ya kulipiza ipo, lakini lile analokutukana mtu au analokufanyia mtu, mrejeshee lile analokufanyia, usizidishe. Tumekwenda pamoja? Tayib. Innal ladhina yakfuruna billahi, hakika ya wale wanaokwenda kinyume na maagizo ya Allah, wanakwenda kinyume na amri za Allah, wasiotekeleza maelekezo ya Allah. Yakfuruna billahi wa rasuli, wanakwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake. Wayuriduna, alafu wakawa wanataka an yufarriqu, waweke tofauti au kubagua baina Allahi, wanataka wabague baina ya Allah, kwamba wamweke nafasi ya peke yake, wa rusulihi, na mitume yake waipe nafasi ya peke yao. Wakati mtu hawezi kuwa mu'min isipokuwa amtambue Allah na kuwatambua mitume ya Allah, au amtambua mtume wa Allah. Akimtambua mtume wa Allah atakuwa amemtambua Allah. Sasa kuna watu wanataka waseme sisi Allah tunamtambua, lakini wewe Muhammadi hatukutambui kama mtume wa Allah. Sasa Mungu ndiyo anataka kutuambia hukumu ya watu hawa. Wayakuluna, alafu wanasema nu'minu biba'dhin, sisi tunaamini baadhi ya mitume, sisi tunaamini baadhi ya vitabu, wanakufuru bibadhin, lakini mitume wengine hatuwaamini, vitabu vingine hatuviamini. Mayahudi hawamuamini Isa kuwa ni mtume, hawaiamini Injili kuwa ni kitabu kilichotoka kwa Allah. Manaswara hawaiamini Taurati na hawamuamini Musa. Manaswara waliokuja baadaye hawamuamini Nabii Muhammadi, hawaiamini Qur'ani. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wayaquluna, alafu wanasema nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhin, tunaamini baadhi, sehemu nyingine hatutaki. Al-aya, aya hii Waislamu wenzangu, fil yahudi wan nasara, inawazungumzia hasa Mayahudi, inawazungumzia hasa Manaswara, liannahum, kwa sababu mataifa mawili hayo, amanu bianbiyaihim, waliwaamini mitume yao, wakafaru bi Muhammadin wa ghairihi, wakamkataa Muhammadi na mitume mingine. Jaala kufurahum, Allah ameufanya ukafiri wao, bibaadhi rusuli, kwa kuwakataa baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu, kufran bijamii rusuli, ni kuwakataa mitume yote. Ukimkataa mtume mmoja umeikataa mitume yote. Lakini tunapozungumza mtume ni yule aliyepelekwa na Allah, sio mitume wa kujitengeneza kwa sababu ya kutafuta kula. Sawa eh? Kuna watu wanaitwa nabii mkuu, kuna watu huko wanaitwa mtume Joshua, kuna watu wanaitwa mtume nani. Huo ni upumbavu na njaa. Waislamu, asitokee mtu hata anayeadhini ashhadu an la ilaha illa Allah alafu akakwambia baada ya mtume Muhammad ima amekuja mtume mwingine au atakuja mtume mwingine. Mwenye kuamini hivyo ni kafiri, hata kama atasema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Tumefahamiana Waislamu, lazima tuamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho kwa nasi ya Qur'ani. Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho kwa hadithi zilizo sahihi. Haji tena mtume baada ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo khatamul anbiyai wal mursalin, yeye ndiyo mtume wa mwisho, haji mtume mwingine. Kinachofanyika dunia ya leo ni watu wana njaa, watu hawana imani, kama alivyotutahadharisha Bwana Mtume akiwaambia maswahaba, badiu bil a'mali salihati fasatakunu fitanun kaqitai llaili lmudhlimi. Huko mnakokwenda huko, kama hamkufanya haraka kufanya twaa na ibada, mtakuja kushughulishwa. Watakuja watu waitwe nabii mkuu, watakuja watu waitwe mtume, watakuja watu na mabalaa ya kila aina. Dunia itachukua nafasi katika maisha yenu. Fanyeni haraka kufanya ibada. Fasatakunu fitanu, fitanun ni jamu, zitakuwa fitina nyingi za aina mbalimbali. Fitanun kaqitai llaili lmudhlimi, kama vile pande la usiku wenye kiza. Usiku wenye kiza, hata ukinyosha mkono wako mwenyewe huoni, isipokuwa utakuwa unajua mkono wangu nimeuelekeza huku, lakini huoni. Basi na hapa tulipofika sasa hivi huoni. Atukuzwe Mungu, kitukuzwe chama, itukuzwe kilabu ya mpira, itukuzwe taarabu, itukuzwe nini. Watu wanatangaza, mimi jamani, mapenzi yangu ya kwanza kitu fulani. Ndiyo tumefika katika qita'un minal laili, visa. Mtume anawaambia maswahaba, anasema itafika wakati yabiu rajulu dinahu, mtu atakuwa anaiuza dini yake bigharadhin mina dunia, kwa kitu kidogo cha dunia, kitu kidogo cha dunia. Tumesomeshwa Waislamu katika sira ya Mtume sallama toka alipoanza dawa kwa siku ya kwanza. Mtume sallama hakumpa Bilali wala hakumpa Zaid ibn Haritha wala hakumpa Abu Bakari Siddiqi na wengine ambao walikuwa mafukara kabisa walipoingia katika Uislamu. Bwana Mtume hakuwakatia hata shilingi 200, si ndio? Waliomtambua nabii mkuu walipokwisha kutambua tu wakakatiwa milioni 10. Hapa panafahamisha kabisa hakuna dini, bali imefika wakati yabiu rajulu dinahu, imefika mahala mtu anauza dini yake. Na sio hili la nabii mkuu tu Waislamu, mengine hayaelezeki, tunaishi nayo katika maisha yetu, katika kazi zetu. Kuna watu wanauza dini yao kwa sababu ya masuala madogo madogo ya dunia, lakini huwezi kuyaeleza hapa. Lakini kila mmoja wetu anajua namna gani watu wanavyoiuza dini yao kwa sababu ya dunia. Zama zimefika hapo. Tunafahamiana Waislamu vizuri eh? Tayib. Wayakuluna, hao watu wanasema nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhi, ay nu'minu biba'dhi rusuli wa nakfuru biba'dhin. Qala Qatada, Qatada anatuambia ulaika, watu hao a'dau llahi lyahud wan-nasara, hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukiwazungumza mitume ni kuanzia Nabii Muhammad kwenda Isa kwenda Musa na wengine waliotajwa katika Qur'an, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, amana rasulu bima unzila ilaihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi La nufarriqu baina ahadin min rusuli, lakini aliye mtume wa Allah. Tumefahamiana eh? Tayib. Wayuriduna, wao wanachotaka, an yattakhidhu baina dhalika sabila, kufanya baina ya kumweka huku Mwenyezi Mungu na kuwaweka huku baadhi ya mitume wake na kuamini baadhi ya mitume na kuwakataa baadhi yao, wanataka wafanye baina dhalika sabila, ay tariqan wasata, wafanye njia ya katikati baina alkufri wal imani, baina ya ukafiri na imani, wala wasitatan bainahuma, lakini baina ya ukafiri na imani hakuna kitu kilichokaa kati eh? Ima ni kafiri au ni Uislamu, ima ni imani au ni ukafiri, hakuna kitu kingine kilichokaa kati. Akaambiwa mtu huyu sio kafiri wala sio Muislamu, yuko katika aina nyingine. Hata ukisikia mnafiki, kimsingi mnafiki ni nani? Ni kafiri. Tumefahamiana? Wayuriduna, wanataka an yattakhidhu, kufanya baina dhalika sabila, wanataka watengeneze imani nyingine hapo kati, imani ambayo sio Uislamu wala sio ukafiri. Na hilo Mungu hakuliweka. Mungu ameweka mambo mawili tu eh? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma. Hayo ndiyo mambo mawili, chagua unalolitaka, utakwenda nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika, Mwenyezi Mungu anasema watu wenye kuwabagua mitume wa Allah, wakavibagua vitabu vya Allah, wakaamini wanavyovitaka, wakavikufuru wasivyovitaka, ulaika humul kafiruna haqqan. Mwenyezi Mungu anasema hao ukafiri wao hauna doa, hao ni makafiri piwa wasiomtambua Nabii Muhammad. Asikudanganye mtu watu wa dini nyingine, hakuna watu wa dini nyingine, ndio utatengeneza baina dhalika nini sabila. Hakuna watu wa dini nyingine. Ukimwacha Nabii Muhammad na wafuasi wake, waliobaki ni makafiri. Weka mstari. Tumefahamiana Waislamu eh? Hii kuambizana sijui ndugu zetu wa dini nyingine, hii ni kutengeneza masuala hiyo ya kuuza dini tu. Na bahati mbaya maneno hayo unaweza ukayasikia anasema mtu anayeitwa kiongozi wa dini ya Kiislamu. Subhanallah, huo ndio msiba. Leo Waislamu wamesogezwa na viongozi wao wa dini, wamesogezwa mpaka wakawekwa meza moja na makafiri. Leo Waislamu wanaportadi, eti viongozi tena wa dini wanashangaa imekuwaje? Imekuwaje nyie mlikuwa mnakwenda kusimama katika madhabahu mkawasifu kwamba dini yenu ina moja, ina mbili, ina tatu, sie tunajifunza kutoka kwenu, alafu mnashangaa kuwaona watu wamekwenda. Si nyie ndio mliowasogeza? Nyie ndio mliosogeza, na mtakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mtakwenda kumwambia Allah siku ya Kiyama. Ulaika, Mungu anasema wenye kuwakataa baadhi ya mitume wa Allah. Tunapozungumza mitume ni wale waliotambuliwa na Allah, sio mtu alale kwao huko kashashiba uwele kashashiba mtama alafu atangaze mie mtume wa Mungu. Sio huyo. Hao ni katika jumla ya makafiri tu, wametokea wengi na watatokea wengi, na hawa wala hawatishi hawa. Bwana Mtume wakati anaondoka katika dunia hakutuogopea sisi hawa. Hawa mitume feki hawa si hata hawatutishi hawa, ametuogopea sisi Masihu Dajjali.
Tena wala hakumwita mtume wala Masihi Dajjali hatokuja kusema yeye mtume. Umefahamu? Hawa hawatushughulishi. Ukimwona mtu anayumbishwa na hawa, hakuwa na dini toka asubuhi huyo. Eti anapewa 500,000 mtu ndo ana asante sana nabii mkuu. We una wazimu. Ulaika humul kafiruna haqa, watu wote wanaowatambua mitume ambao sio mitume wa Mungu na watu wote wanaowakataa mitume ambao ni mitume wa Mungu, ulaika humul kafiruna haqa, hao ni makafiri tu, wala usiwe na tabu ya kusema sema hao ni makafiri. Mungu kakatwambia wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika, tupate imani nyingine hapo kati, hakuna. Mungu anasema wa a'tadina lilkafirina adhaban muhina, makafiri tumewaandalia adhabu itakayowadhalilisha. Hayya ana lahum adhaban shadida ma'al ihana wal khuludi fi nari jahannam, watadhalilika katika dunia na watakaa milele katika moto wa jahannam. Kulikuwa na kikombe cha babu, hajadhalilika kingalipo. Watu walikuwa wanatoka huko waliokuwa na imani za kipumbavu, wakatoka huko na kule, wengine wakatoka mpaka Zanzibar kufata kikombe cha babu Arusha. Hatujui kimevunjika, umefahamu eh? Au kile kikombe kimempotea, hatujui. Hakipo tena kikombe cha babu, kaja nabii mwingine, na huyu atadhalilika kama walivyodhalilika wengine waliojiita nabii Kasimu, wamejiita. Yuko nabii mwingine alikuwa hapo Misugusugu Kibaha, na yeye kashadhalilika. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha watu kama wale waivuruge dini yake hata mara moja. Wenye njaa watakwenda na njaa zao. Ulaika humul kafiruna haqa wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao wamemuamini Allah wakaiamini mitume yake ya kweli, walam yufarriqu, na ikawa hawakuwabagua, baina ahadin minhum, wakasema tunamtambua Isa, Musa hatumjui, tunamtambua Muhammadi, Isa hatumtambui. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, ay saddaqu llaha, wamemsadikisha na kumwamini Allah, wa aqarru, alafu wakathibitisha bijamii rusuli, wa humul mu'minuna, na hao ni waumini, ndio walio na sifa hiyo. Waumini wenyewe wepi? Atibau Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maana siku hizi mpaka mikafiri nayo inaitwa waumini eh? Wako waumini wa Yanga, waumini wa Simba eh? Mie muumini wa Yanga bwana, Yanga damu, muumini wake mie mpumbavu mmoja we. Umefahamu eh? Wako waumini hao, lakini tunawakusudia katika Qur'ani waumini walioitambua haki ya Mwenyezi Mungu, waumini waliowatambua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhana. Hao ndio waumini eh? Katika Suratul Anfal tumesomeshwa na kauli ya Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao ndio waumini anawazungumza Allah, alladhina yuqimuna salata, watu hawa katika swala huwakosi, kama hawajaswali wanaumwa. Hawa kama hawajaswali wanaumwa, sio wanatafuta sababu za kuacha kuswali. Ana kipele leo, sijisikii sijisikii, siwezi kuswali.
Wayuqimuna salata, waumini wa kweli hawaachi swala katika mazingira yoyote yale. Awe na maji ataswali, akipata mchanga ataswali, ikiwa hakuna budi hata ukutani atapangusa ili aweze kutayamam kwa kupitia madhehebu ya madhehebu katika madhehebu zetu nne, nadhani Abu Hanifa, unapiga hata ukutani ikiwa mchanga nao hukupata, ili mradi usimame ule wakati aliyokutaka Allah uzungumze naye, akukute unazungumza naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza we uoni raha hivi jamani? Mmoja wetu akipata ofa hapa kila mwisho wa wiki ende Ikulu kwenda kuzungumza na mheshimiwa wetu, unajionaje? Utahisi raha? Uoni raha? Sema utaona raha we. Kahawa yake kule sio sawa sawa na kahawa ya Mwembedezo hivyo, raha utaona. Sasa wewe unatakiwa kuzungumza na Allah, mfalme wa wafalme, kwa kila siku moja uzungumze naye mara tano. Mtume alikuwa anamwambia Bilali, ukifika wakati wa swala, arihina ya Bilali, hebu tupe raha, adhini tupate kwenda kuzungumza na Allah. Kwa hivyo waumini wa kweli wayuqimuna salata, wanatekeleza swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anarejea tena Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wameshathibitikiwa na daraja tofauti tofauti mbele za Mola wao siku ya Kiyama. Wa maghfiratun, wameshathibitikiwa na msamaha. Wa rizqun karim, watapata matunda, riziki nzuri nzuri huko peponi. Ya Rabbi, kwa fadhila zako, hata kama hatukufika katika kiwango walichofika wapenzi wako waumini, lakini na sisi tunathibitisha biannaka wahidun ahadun wa anna Muhammada abduka wa rasuluka. Ya Rabbi nas'aluka ridhaka wal janna. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu billahi wa rusulihi walam yufarriqu baina ahadin min rusulihi bal amanu bijamiihim, bali wamewaamini mitume yote. Ulaika saufa yuutihim ujurahum. Allah anasema watu hao wasiwe na shaka, baada ya muda Mungu atawapa malipo yao. Katika swala ya magharibi hapa Imam anatusomea katika Suratul Mursalati, anasema inna lilmuttaqina fi dhilalin wa uyunin, alafu wa fawakiha ndio mimma yashtahun, alafu kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Kumbe ile kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni hali ya kustarehe, haipatikani kwa matendo ya huko tunakokwenda, inapatikana bima kuntum ta'malun, kazi tufanye sasa. Siku hiyo itakuwa watu wanapewa tu maeneo yao. Kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni hali ya kuwa mnastarehe, bima kuntum taamalun, kwa yale mazuri mliokuwa mkiyafanya duniani. Ndugu yangu, kama ushapata miaka 30, alal akali imebakia yako 30 kama utajaliwa. Hii miaka 30 usiivuruge. Umefahamu eh? Usiivuruge. Sisi tuna mashaka. Mtu kashafanya kazi miaka 60, 55, kashastaafu. Baada ya kutoka huko anakwenda kutafuta kilabu ya mpira. Sasa hivi ndo anakuwa mfagiaji wa kilabu ya mpira. Yale mambo ya mabalaa yote anakwenda kuyakumbatia tena. We unangoja kufa, ungali unakwenda kujipeleka huko tu. Hawa watu wa dunia wenzio waliokuwa unafanya kazi serikalini kule wameshakwambia hatukutaki. Jamani, nina digrii mie, ndio hatukutaki tena. Mie nina master hivyo, sawa sawa, kaa nyumbani. Umeshafahamu eh?
We ushatoka, ushaambiwa kaa nyumbani. Kipindi chote hicho ulikuwa unahangaika na kazi za serikali, unatoka saa 1, 1:30 ushafika ofisini. Siku ingine mpaka Jumapili unaitwa ofisini ukafanye kazi. Ushaambiwa kaa nyumbani. Sasa kipindi cha kuzungumza na Mola wako, angalau ulipe kadha, ndio unakwenda kutafuta kilabu ya Miembeni, labda mimi nataka ujamaa, mimi nataka small Simba. We vipi? Sijui uko hai kama unanifahamu. Manake Mungu anasema litundhira man kana hayyan. Mimi kupitia Qur'ani nazungumza na walio hai. Ndio alivyosema Mwenyezi Mungu, eh? Nazungumza na walio hai. Kama umekufa basi, nikikwambia Yanga utajua Yanga. Yanga iko Dar es Salaam, mimi niko Unguja, unaniambiaje Yanga? Utajua wewe. Lakini litundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ulaika, Mwenyezi Mungu anasema watu hao saufa yuutihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu sifa yake ni kusamehe, Mwenyezi Mungu sifa yake ni kurehemu. Lakini haya kwa sehemu kubwa ya kurehemu na kusamehe, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe hapa duniani, eh? Ukikosea muombe msamaha Mwenyezi Mungu, atakusamehe, atakurehemu, atakupa radhi zake. Usije ukafanya midudu yako ukaondoka duniani na itikadi inna Allaha ghafurur rahim. Sio hivyo. Kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Siku hiyo watu wataambiwa kuleni kunyweni, lakini malipo haya yanatokana na yale mlioyafanya duniani. Uhai uliobaki mdogo, siku zinahesabika. Ndugu yangu, tujisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na matatizo ndiyo hayo ambayo Mtume kayasema na sisi tunayashuhudia. Wakati hautusubiri. Ya Allah, Mola wetu mtukufu, Mola wa rehma, Mola wa maghfira, Mola mwenye kupokea maombi ya wenye kukuomba. Ya Rabbi, kwa rehma zako, ya Rabbi, kwa utukufu wako, ya Rabbi, kwa fadhila zako, tunakuomba utusamehe makosa yetu, tunakuomba uturehemu kwa rehma zako. Ya Rabbi, na sisi tunataka radhi zako, tunakuomba pepo zako ya Allah. Warehemu na watoto wetu, warehemu na ahali zetu, warehemu na wazazi wetu. Ya Rabbi, iangalie kwa jicho la hurma na rehma nchi yetu. Ya Rabbi, iletee mvua zenye baraka, iletee mvua zenye kheri. Ya Rabbi, nchi yetu ijalie kuendelea katika amani, kuendelea katika salama, kuendelea katika umoja. Yoyote wa upande wowote, ya Rabbi, anayetaka kuleta fitna na shari ili watu tuanze kulala saa 10, ya Rabbi, huyo tunakukabidhi wewe. Kama usalama wetu kuwa yeye kipofu, basi mpofue macho. Kama usalama wetu kuwa yeye kilema, mfanye kilema. Kama usalama wetu kuwa yeye aondoke duniani, aondoke duniani. Lakini ya Rabbi, sisi tunataka salama na amani katika nchi yetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.